Jimbo Kuu Katoliki la Mbeya, Mhashamu Gervas Nyaisonga ameadhimisha miaka 25 ya upadri. Taarifa ya Sister Martha Malugala kutoka mkoani Mbeya inasomwa hapa studio.
Ni shangwe kwa wanaparokia Mtakatifu Patrick Vwawa, Jimbo Kuu Katoliki la Mbeya. Shughuli kuu hapa ni kumtakia baraka na matashi mema Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu Katoliki la Mbeya, Mhashamu Gervas Nyaisonga. Ni adhimisho la ibada ya misa takatifu ya shukrani ya kutimiza miaka 25 ya upadre kwa Askofu Mkuu wa Mbeya. Katika adhimisho la ibada ya misa takatifu iliyoongozwa na Askofu Mkuu Nyaisonga na ilihudhuriwa pia na Naibu Spika wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson na viongozi wengine wa serikali ya mkoa wa Songwe. Akitoa homilia, Abate Pambo Martin Mkolwe wa Abasia Mvimwa amezungumzia makuu yake Mwenyezi Mungu.
Mwinulia Mungu mioyo yetu iliyojaa shukurani kwa zawadi ya utumishi wa Mhashamu Askofu Mkuu Gervas Nyaisonga Padre, utumishi wa miaka 25, robo karne altareni. Baba Askofu Mkuu, hongera sana. Na wanavwawa wote hongera sana. Ni tarehe hii miaka 25 iliyopita katika ardhi hii ya Vwawa, Shemasi Gervas Nyaisonga aliwekewa mikono, akapakwa mafuta, akafanywa padre, akashirikishwa kipawa cha Bwana na akafanywa kuwa Kristo mwingine.
Ameendelea kumshukuru Mungu kwa sifa na utukufu wake kwa kumjalia mtumishi wake Askofu Mkuu Nyaisonga kuwa mtu wa amani, mnyenyekevu.
Alipewa mamlaka hiyo kwa sakramenti ya daraja takatifu ya upadre. Ameitumia vema karama hiyo ya Bwana akituhudumia sisi taifa la Mungu kwa neno na sakramenti katika mazingira mbalimbali, na ikampendeza Mungu akafanywa kuwa askofu. Akatuhubiria sisi taifa la Mungu katika jimbo la Dodoma, sasa ni jimbo kuu, na ikampendeza zaidi akatuhubiria sisi taifa la Mungu katika jimbo la Mpanda, na ikampendeza zaidi akamrejesha katika mazingira yale yale aliyozaliwa. Ukitaka kuelewa utume wake unaopata katika kauli mbiu yake ya kiaskofu, ili wawe nao uzima.
Kwa upande wake mjubilati Askofu Mkuu Nyaisonga ametoa shukrani kwa Mwenyezi Mungu na watu wote katika taifa la Mungu kwa sala na maombezi hadi kufikia miaka 25 ya upadre.
Ninawashukuru nyote, nikianzia na ninyi mliofika hapa, viongozi wa serikali, mapadre, watawa na waamini. Nawashukuruni kwa namna ya pekee wanaparokia Vwawa kwa kuandaa siku hii ambayo mimi naitumia siku ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya upadre niliyopewa miaka 25 iliyopita. Wakati ule nilipewa upadre, altare ilikuwa hapo bondeni na hivyo nilala kifudifudi pale chini. Leo altare imeinuliwa, niko hapa juu. Yote ni matendo makuu ya Mungu. Nawashukuruni sana kwa kujali tukio hilo.
Kaimu paroko wa parokia Vwawa Padri Dennis Hula amempongeza Askofu Mkuu kwa jubilei hiyo ya upadre huku akiwashukuru waamini kwa ushirikiano.
Ilikuwa jambo njema na waamini walitokeza wengi, wamefanya mchango za kutosha, wengine hali, wengine mali, wengine ushauri, mpaka tumefikia siku ya leo. Na hata unaweza kuona umati wa watu onyeshe kwamba kweli alipokelewa tangu mwanzo, na sisi sote tuna furaha kubwa kwamba amekubali kufanya sherehe hapa nyumbani kwake.
Kwa niaba ya serikali, Naibu Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amesema wakati wanasherehekea jubilei ya miaka 25 ya Askofu Mkuu Nyaisonga, waendelee kuiga mfano wake na kuwa na amani na kila mtu.
Mimi nimejifunza huyu ni mtu wa amani sana, anapenda kuwa na amani na watu wote.
Kristo. Sasa mtu mwingine anaweza akafikiri ni kazi rahisi. Hapana, ni maagizo. Kitabu cha Biblia katika Waebrania 12 mstari wa 14. Neno la Mungu linasema tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao pasipokuwa nao hatutamuona Bwana.